Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mwandishi wa habari, kwanza ningependa niwakaribishe sana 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 kwenye mkutano huu wa wawakilishi pekee wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya CAF Young Africans. Niwakaribishe sana. Lakini la pili ni waombe radhi kwa kuchelewa kidogo kuanza huu mkutano waandishi wa habari siku ya leo. Unajua huu ni mkutano wenu wa kwanza kuisikia klabu ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF ikizungumza. Kwa hiyo ni experience mpya kidogo. Kuna vikao vingi tulikuwa tunakwenda kuongea na CAF, tutajadiliana nao. Tunakwenda kukutana na waandishi wa habari mambo ya semi final hayo. CAF na waandishi wa habari kidogo, wa training kidogo, tunakubaliana. Kimbembe mnapotaka mbishe na hamjui. Kimbembe ni kwamba mnataka mnibishie na hamjui tulikuwa tunazungumza nini. Nani kashaikuwa nusu finali hapa? Mshaikuwa nusu finali ndugu zanguni? Hamjawahi kuripoti nusu finali ya Afrika. Sisi Yanga tumwaletea hiyo baraka ndugu zangu. Furahini kidogo basi na nyie. Hamtaki. Hichi kitu hata kama kikuuma mbele za watu, kikaa mwenyewe, utakifurahia tu. Sisi tumekwenda nusu finali ya kombe la shirikisho la CAF, na nichukue fursa hii kuwakaribisha sasa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanatufuatilia mubashara kupitia Azam TV, lakini pia ambao wanatufuatilia mubashara kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo mmekuja makao makuu ya klabu ya Young Africans kusikia wawakilishi wa Tanzania na East Africa, East and Central Africa tunasema nini kuelekea michuano ya CAF. Hii ni nusu fainali ndugu zanguni, sio nusu kaputi, ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF na sisi ndio wawakilishi wake. Kwanza leo timu yetu imesafiri kuelekea Singida. Tumeondoka Dar es Salaam majira ya saa 10. Tumeelekea Singida kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ambao utapigwa tarehe 4 dhidi ya Singida Big Stars. Kikosi kimesafiri, taarifa zaidi zipo kwenye application yetu kutaka kujua idadi ya wachezaji ambao wamesafiri kuelekea Singida. Tumemaliza mechi kubwa ya CAF Confederation, lakini tuliwaambia huu mwezi wa 5 tuna majukumu mengi ya kutimiza kwa maana ya kutafuta namna ya kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu, lakini pia namna ya kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia tunajua tuna shughuli ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo klabu kubwa inakuwa bize kwa namna hiyo. Kwa hiyo timu imesafiri imeelekea Singida kwa ajili ya huu mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars. Sisi Young Africans sasa baada ya kufuzu jana, ndugu zanguni, baada ya kufuzu jana, maana kutoka tarehe 1 leo ambayo ni holiday ile, ni sikukuu ya wafanyakazi ambao wamepumzika majumbani kwa furaha ya Yanga, mpaka tunaifikia tarehe 10 ya mchezo wetu wa kwanza wa nusu fainali. Hizi siku zote hizi ni siku za mashabiki wanachama wa Young Africans kufurahi. Siku zote hizi kutoka tarehe 1 leo mpaka tarehe 10 siku ya mchezo wa semi final dhidi ya Marumo, ni siku zetu zote za kufurahi. Kiamka asubuhi, pigie simu shabiki mwenzako wa Yanga, furahi naye. Mwambie bwana, sisi tuko nusu finali ndugu yangu, tuko nusu finali ya CAF, mimi na wewe, Mungu ametupa uhai, ametupa uzima, tufurahi. Unampigia simu jirani yako, unampigia nani? Na pia unaweza kumpigia simu na mashabiki wa timu nyingine, ukawasalimia, ukawapa habari za nusu fainali ya CAF zinavyokuwa. Kwa mfano mimi toka asubuhi nilikuwa nawasiliana na maafisa habari wote wa ligi kuu, wote nilikuwa nawasiliana nao na waeleza maelekezo ya CAF nusu fainali, media officer unatakiwa uwe vipi. Kampigia simu Babu Zaka, kaambia Zaka, mafanikio yako makubwa wewe huku ni group stage. Huku kwenye nusu fainali atakiwa afisa habari uwe na kipara. Kamwambia Zaka asubuhi, kwenye nusu fainali hautakiwi afisa habari uwe na kiwalaza. Kwa hiyo ukifuzu huko sasa lazima wakutoa. Ni masharti hayo. Hawezi kubisha kwa sababu hajawahi kufika. Kamaliza nikampigia simu ile wa Singida Big Stars. Nikamwambia shekhe, huku ambako tumekwenda nusu fainali, miongoni mwa masharti yake makubwa huku hautakiwi afisa habari wewe unavaa mabwanga muda wote. Nani yule anaitwa nani yule? Hussein anavaa mabwanga muda wote, mashati makubwa. Ngambia huku kaka, kwenye semi final ya CAF haviruhusiwi. Upige vitu kama unaona leo t-shirt kidogo, vikepu, mambo ya nusu fainali hayo.
Sio unakuja na mabonga yako mashati makubwa, CAF hawataki. Semi final. Baada ya hapo nikampigia simu ndugu yangu Ahmed Ali. Kwanza ikaita haikupokelewa. Ikapiga haikupokelewa. Bahati nzuri akapokea. Vipi? Nasikia upepo. Vipi? Naenda Mtwara. Ah, shekhe. Kuna nini huko? Kuna nusu finali. Nikamwambia shekhe. Nusu finali nchini moja tu shehe. Tunaicheza sisi hapa na Marumo tarehe 10. Wewe unaenda wapi? Naenda Mtwara. Kwa nusu finali Mtwara. Nikamwambia shekhe, kwanza tu hiyo sauti yako CAF usingeruhusiwa. Upepo namna hiyo, yani kama CAF anakupigia simu afisa habari ya nusu finali, unaambiwa hello, unaanza upepo. Vipi? Naenda Mtwara. Naambia shekhe, wewe kwanza peke yake sauti na upepo disqualify. Nikamtafuta ndugu yangu Masau Bwire. Kaambia bana baba, habari yako, habari za asubuhi? Akaniambia nzuri. Namsikia sauti anaongea kwa shida sana. Kaambia nini shida? Kaambia bwana, sisi tupo dhaifu hali. Sasa tukashuka daraja. Nikamwambia sisi usijali. Kwa masikitiko hayo nusu finali wewe utakiwi. Huko wanatakiwa wachangamke. Nikamkatia simu mzee Masau, nikamwambia shekhe, pambania uhai wako, huko utakiwi. Kwa hiyo nimepigia simu maafisa habari wote wa ligi kuu leo, nikiwapa experience ya semi final ya CAF inavyokuwa ukiwa media officer. Hakujawahi kutokea nchi hii kwa hiyo kuna afisa habari wa mpira amefika semi final. Ni mimi nimeona mbele yenu hapa. Na nimewapa taarifa hii wenzangu wote leo, nimewaelezea vizuri namna afisa habari unaofanya kazi kwenye nusu fainali. Kwa hiyo Asari mwambieni, Hussein mwambieni, mabwanga yale no semi final, Zaka Kipara no semi final, Ahmed upepo. Upepo, sauti na upepo. CAF hawataki hayo mambo. Washaenda Mtwara, Mtwara. Nenda kwa Madiba, nda Mtwara. Semi finali Mtwara. Semi final kwa Madiba. Unaulizwa na visa, sio Mtwara unauliza umekuja na makorosho. Wewe vipi bwana? Kuja na korosho huko. Mtu anakuagiza niletee mabibo matatu manne matano. Mtwara. Semi final kwa Madiba. Mtu anaagiza vitu kwenye mall kubwa kubwa kwa maana niletee nini huko? Wewe semi final unaenda hapo tena anajibu kabisa kwa uthubutu. Nenda Mtwara, Mtwara. Nimewapa taarifa afisa habari wote leo jinsi ya kufika. Na nyie waandishi sasa, ndugu zanguni, siku nakuja hapa kuzungumza na nyie kuelekea mechi na Hawa Rivers, niliwaambia rekodi ambayo Yanga wanakwenda kuitengeneza ni rekodi ambayo sio sisi pekee, na nyie wote ndugu zanguni, kizazi hichi mliokuwa mbele yangu wote hapa, ndio kwa mara ya kwanza tarehe 10 inshallah mtatoka majumbani kwenu, mtaaga baba zenu mama zenu kama bado mnaishi kwenu, mtaaga wachumba wenu, mnawaambia tunakwenda kuripoti nusu fainali ya CAF. Achaneni na masuala ya mashuhuri ya Biola, achaneni na historia ndugu zanguni. Current nyie wote kizazi hiki mnaamka tarehe 10 mnakwenda Benjamin Mkapa mkiwa mna furaha, tunakwenda kuripoti nusu fainali ya CAF. Hii zawadi ndugu zangu haitokei kwa kila mtu. Kongo hapo wana timu za mpira, tarehe 10 watakuwa wanaripoti vitu vingine. Kenya hapo wana timu za mpira, tarehe 10 watakuwa wanaripoti shughuli nyingine huko. Wana Ruto sio na shughuli gani wataripoti kule. Lakini nyie hapa Tanzania tarehe 10 Benjamin Mkapa, mnaamka asubuhi tena mpendeze, mtawatumia zile masharti ya mwandishi ukava semi final, mtawatumia na nyie. Yapo mnabisha na hamjawahi kufika. Ah, mnabisha abisha nini haya? Ah, mnabishaje sasa? Masharti yapo ya waandishi kukava story kwenye semi final ya CAF. Mtawatumia wote nyie. Mtakuwa mvaeje, begi gani, kama ni perfume gani upulize. Sio perfume tu yoyote. Utaumiza watu nani pale. Perfume pia ziko specific, puliza hii nenda nusu finali kaangalie. Hamtaki mtakaa nje. Fanya mchezo. Sio final nusu finali ya Mtwara hii. Kama mtaki pandeni mabasi. Njia nyeupe hiyo kusini, nendeni kule. Kama hamtaki kufuata masharti ya CAF nendeni huko. Huku kuna masharti ya nusu finali, kuna aina ya nguo, kuna aina ya begi ya kubeba na perfume ya kunukia ambayo CAF wanapendekeza. Nusu finali tunaamini hii inatosha kidogo, sio kaumiza wageni pale. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tujipongeze. Mimi, nyie na Yanga Africa tujipongeze kwa pamoja, taifa letu limepata timu kwenye hatua ya nusu finali. Sasa raha ya kujipongeza, raha utamu wa kujipongeza, Unaelewa bwana? Raha na utamu wa kujipongeza lazima na jirani yako ajue kama wewe una furaha. Haiwezi kujipongeza hivi hivi tumejifungia mwenyewe ndani. Lazima nchi ijue na majirani zetu wajue kwamba Yanga tuna furaha ya kwenda semi final. Sasa kwa kuwa wiki hii yote hii ni wiki ya furaha, wiki ya semi finalist, sisi kuzungumza tarehe 5 siku ya Ijumaa itakuwa tarehe 5 inshallah. Tarehe 5 mwezi wa 5 Young Africans tumeandaa event maalum ya kufurahi. Tarehe 5 mwezi wa 5 tumeandaa event maalum ya kufurahi. Upande wangu wa kushoto hapa yuko mtaalamu hapa. Kwa watu ambao mnajua huyu bwana mnamfahamu vizuri ndugu yetu Koi, mtakuwa mnajua anatokea kwenye tasnia ipi. Sasa tukasema tumefurahi, lazima tukaonyeshe furaha yetu. Kwa hiyo tumeandaa Wananchi Comedy Festival tarehe 5 kwa ajili ya kwenda kufurahi. Sasa tunakwenda kufurahia nini? Ni Wananchi Comedy Festival, njooni tuwacheke.
Tuwacheke.
Turudi hapo. Wananchi Comedy Festival, njooni tuwacheke.
Tuwacheke.
Wote waliokufa kiume, kilele chao cha kuchekwa ni tarehe 5.
Tarehe 5, yeah.
Mashujaa wote waliokufa kiume, kilele chao cha kuwacheka tarehe 5.
Tarehe 5.
Wote Afrika nzima. Wote. Ukiona wewe ulikufa kiume, hujaua mwanaume umekufa kiume, tarehe 5 una shughuli ya kuchekwa na Yanga.